Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS na leo all the way kutoka Marekani nazungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili Bony Xaverino. Kwa mara ya kwanza unamtazama leo kupitia SNS. Tutazungumza kuhusu muziki wake, lakini pia kazi na maisha mengine ambayo pengine kama ataona yuko comfortable kuyashare hapa, ambayo amekuwa akiyaishi huko nchini Marekani. Kaka, habari yako?
Salama ndugu yangu.
Ndio, mambo ya Marekani yanasemaje huko bwana?
Tunapambana tu hivyo hivyo, lakini tunashukuru Mungu kabisa anasaidia.
Ndio. Unakaa state gani Marekani?
Niko katika jimbo la Boise, Idaho, state inaitwa Idaho.
Okay.
Niko katika city yake inaitwa Boise.
Oh, okay.
Boise.
Sawa sawa, naona muda gani hapo? Ama miaka mingapi?
Naelekea miaka 4 sasa hivi, lakini bado kama miezi mingapi tu nitimize miaka 4.
Oh, okay. Hali ya hewa vipi huko? Maana naambiwa Arizona waga kuna msimu inakuwa ni joto sana. Huko kwenu vipi?
Yeah, unajua hii nchi kila jimbo lina hali yake ya tofauti. Mfano hapa kwetu tulivyo sasa hivi ni msimu wa baridi unaingia. Majani yanakauka, baridi inaanza kali kama hivi tarehe 1 jana hivi baridi inaanza kupiga hatari. Mvua kidogo kidogo zinadondoka hapa.
Okay.
Na hivi nimeangalia leo, nimeona mlimani kule, nimeangalia nimeona barafu imedondoka kweli yani.
Oh, okay. Kwa huu ni msimu wa baridi kali sana. Ndio kipindi ambacho pengine energy inahitajika sana, kitu ambacho nimeona hata Ulaya pia sasa hivi wana struggle kwa sababu ya mambo hayo. Sitaki kuzungumza mambo ya kina Putin hapa, lakini naelewa hii ni season ambayo kidogo mambo yanabadilika.
Yeah, mambo yanabadilika kidogo kabisa wakati wa mvua, msimu wa baridi.
Okay. Okay. So kwa mtu anayekutazama kwa mara ya kwanza, Bony Xaverino ni nani?
Yes, asante sana. Kwa mtu anayetazama kwa mara ya kwanza, Bony Xaverino ni kijana tu ambaye ni Mkristo kwanza, alafu ni mwimbaji tena wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Tofauti na nyimbo za Injili, kwanza nilikuwa napiga nyimbo za kawaida tu za dunia, lakini nikaona hapana, ina wakati inafika kumtumikia Mungu. Ya, tulikuwa katika utafutaji katika nyimbo za dunia, nilikuwa katika utafutaji tu. Tuzunguka sana mikoa hapo hapo Bongo, tulizunguka sana.
Ulikuwa unakaa mkoa gani hapa Tanzania?
Nimezunguka takriban mikoa hayo, nilianza kwanza Dodoma. Nikakaa Dodoma, baada ya Dodoma nikarudi Mwanza, Mwanza nikaja Dar. Dar nilikaa karibia miaka 6, nilikaa pale hapo, nilikaa Nura kule Temeke, sehemu inaitwa Mbagala Kuu.
Okay.
Nilikuwa na bendi moja inaitwa Freedom ya Masudi Kilimanjaro.
Mlikuwa mnapiga wapi sana?
Tulikuwa tunagonga zaidi sana, tulikuwa tunapiga pale Taba, pale Kimboka. Tulikuwa tunapiga maeneo mengi mengi tu sana. Sasa majina yamesha ndoka ndoka, maana
Lakini ni kwenye maeneo ya starehe.
ya kwenye mabaa zaidi sana, kwenye mabaa usiku ule unaburudisha watu na maisha yanaendelea. Yes,
So kipi kilikusukuma kufikia maamuzi ya kuamua kuacha mziki wa kidunia na kuamua kuingia kwenye Injili?
swali nzuri sana. Ya, hata japo nilikuwa kwenye muziki wa dunia, ila bado huko nilikuwa naimba kwaya.
Okay.
Kwaya za katika Roma, sababu nilizaliwa kwenye familia ambayo inamheshimu Mungu na inamfahamu Mungu sana sana. Japo nilikuwa nafanya muziki huo dunia kwa sababu kutafuta kidogo, lakini nilikuwa bado usiku au jioni yake Jumapili naenda kuimba kwaya. So Nilipenda sana na nikasema hapana, haiwezi wezekana. Hiki ni kipaji Mungu amenipa. Na wanaonifahamu wengi, kama kuna wangu watanifahamu, ndio wanajua huyu kweli ni lazima mtumikie Mungu, kwa sababu ilikuwa ni njia yake alikuwa anaichagua, naipenda sana.
Okay. Hebu nikupe nafasi ya kuwapa shout out jamaa zako uliokuwa unapiga nao bendi, hata wawili watatu ambao bado wako Tanzania.
Wapo wengi sana. Wa kwanza anaweza kuwa ni yeye Masudi Kilimanjaro, anajiita Kilimanjaro, yeye ndiye alikuwa kama bosi wangu.
Ndio.
Wako akina Petit Mauzo, kama wananiona na wasalimu sana.
Petit Mauzo jina maarufu sana hilo.
Na ananifahamu na anamfahamu sana kwa wote. Wako akina Michael mpiga solo matata sana. Sasa hivi yuko kwa Josh El Sadat, Logos Music, na Michael ndo angalau anakanga kanga mambo yangu, kwa sababu muziki wangu unatengenezwa huku huku, tunakuja tu kuingiza vocal afu nawatumia.
Okay. Oh.
Wako wengi sana.
Oh, so production inafanyika Tanzania.
Yes, production inafanyika hapo hapo. Hapo hapo kila kitu.
Okay, okay. Na una uwezo wa kupiga nini na nini? Maanake unasema ulikuwa unapiga vyombo pia.
Yes, mi professional yangu sasa ni drum. Drum kabisa ndo professional yangu, najaribu kupiga na guitar bass na kuimba vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Kulikuwa kuna ugumu gani? Anataka kuelewa yale mapokeo ya kuacha sasa kuimba mziki wa kidunia na kuanza kuimba Injili. Ili uliwezaje kuadapt hiyo kitu na ukajiona sasa okay, now niko comfortable kufanya mziki wa Injili?
Yes, kama nilivyokueleza awali ni kwamba japo nilikuwa nafanya muziki kule wa dunia, ila wazo langu tu lilikuwa nikipata chance tu kidogo lazima tu nifanye muziki wa Injili, kwa sababu ndio kilikuwa rohoni kwangu kila siku sana sana kabisa, na sijajutia kuacha muziki wa dunia, kwa sababu isitoshe hata hapa kwetu tuliko huu muziki wa dunia ni wachache sana wanaofanya sana, sababu tumeambiwa huku ni nchi ya tatu, yaani kutoka hapa na kufika mbinguni. Inabidi sasa umtumikie Mungu karibu, maana Mungu yuko karibu na sisi hapa, anatuona.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hapa na mbinguni hamna sehemu nyingine.
Okay. Yaani ukishafika Marekani hakuna sehemu ambayo labda unaweza kusema unatamani kwenda, ushamaliza, au sio?
Sasa utatamani uende tena wapi?
Okay.
Ndio.
Na una miaka mingapi toka umeanza kuimba Injili?
Toka nianze kuimba Injili, niseme tu nimeanza tuseme niko mdogo sana. Nilianza kuimba muziki niko na miaka 8. Sababu nakumbuka napelekwa mimi na baba yangu, napelekwa na baba, napelekwa na kaka yangu kwenye kuna bendi moja kule kwetu tuliko tumetoka Tanzania. Ilikuwa ni bendi ya Hosana hiyo hiyo ya wazee.
Okay.
Sasa walikuwa wanipeleka pale, maana walikuwa wanaona napenda muziki na gonga gonga madrum, nikichukua kitu hata naanza kugonga kama madrum, wakaona hapana, labda huyu mtu ana kipaji. Hebu ngoja tumpeleke kwanza kwa hawa, labda anaweza kazoea zoea huko, labda anaanza kumfundisha zaidi. Nilikuwa na miaka, niko na miaka 8. Nikakaa huko nikawa kadogo kabisa, wananipeleka narudi, wananipeleka narudi. Mwisho wa siku nikakuwa humo, nikawa naangalia angalia mpaka nikaendelea huko huko. Nilipoendelea yani mpaka hivi kipaji kikaendelea, sikutaka kabisa kukiacha mpaka sasa hivi.
Okay. Baada ya kumove sasa kutoka kuacha muziki wa kidunia kuimba Injili, umekaa muda gani tangu umeanza kuimba Injili baada ya kuacha muziki wa dunia?
Ya kuacha muziki wa dunia toka nitoke Afrika. Sasa hivi ni miaka hiyo 4 tuseme, toka nitoke Afrika ndo nimeacha kabisa moja kwa moja muziki wa dunia mpaka sasa hivi.
Okay. Mambo mengine pia ya kidunia umeacha?
Unajua sisi ni wanadamu.
Ndio.
Mwanadamu ana damu, ana maji, ana kila aina yote ile. Ana tamaa, kuna zingine tamaa za kutokusudia, vitu kama hivyo. Lakini tuseme ukweli, kuna vingi nimepunguza, nimeacha.
Okay.
Sasa hivi nimeoa, Ndoa na yes, kuna vitu vingi kabisa na viacha.
Hongera sana.
Of course kuna watu wanaonijua wananielewa, si mtu wa mambo mengi sana.
Okay. Mkeo ni Mtanzania pia ama ni anatokea wapi?
Mke wangu naye pia ni Mkongomani.
Okay.
Wa nyumbani.
Okay.
Anakukaribia, anasema nikiongea na wewe karibu Marekani anakukaribisha.
Oh, asante sana. Namsikia. Anaitwa nani? Mwambie aje tu nimsalimie, asijali. Anaweza kaonekana nikamsalimia hapo.
Yeah. Napata nafasi utamsalimu.
Sawa sawa. Mna muda gani tangu mmefunga ndoa?
Sasa hivi ni mwaka mmoja, mwaka mmoja na kama miezi mitatu.
Hongereni sana ise.
Asante.
So tuzungumze kuhusu wimbo wako mpya ambao umeutoa na nimeona pia upo YouTube, Siku ya Kiama. Nimeona hapa kuna bendi tena inaitwa Hosana, na kwenye maelezo yako umeniambia kwamba kipindi uko mdogo kuna bendi ilikuwepo huku inaitwa Hosana. Hili jina ambalo limetumika na bendi hii ni kwamba limekuwa inspired na jina la bendi ambayo ilikuwepo huku nyumbani ama imekuwaje?
Yes, mimi mwenyewe nilipenda, hiyo ilikuwa ni ndoto yangu, siwezi kufanya jina lingine tofauti na hilo kwa sababu hilo ndio limenikuza mimi na kujulikana kama nilijua vitu vingi vya muziki kwa sababu kupitia hilo jina la Hosana. Kaona hapana. Nilipofika huku kaona lazima niendeleze hilo jina kwa sababu kule nilikotoka ile jina halipo tena. Limebadilishwa. Nikaona hapana, siwezi kulibadilisha na mimi lazima niliendeleze sasa, nijiite sasa. Ile ilikuwa Hosana Band. Sasa sababu ilishakuwa huku, kwa niseme Hosana Original Band.
Original Band.
Oh.
Okay. So hiyo ni bendi yako?
Yeah, mimi hapa ndio ndio tuseme labda CEO wa hiyo bendi.
Ina watu wangapi so far?
Sasa hivi nashukuru Mungu tuko watu 7.
Okay.
7. Yes.
Na naona ndo hawa wamama nimeona wamependeza sana kwenye hii video.
Yeah, bado wasichana hapo.
Ndio. Okay, na ina muda gani bendi yako? Ama tu ulipofika Marekani baada ya kuanza sasa Injili ukawa umeanzisha na bendi moja kwa moja?
Yeah, sasa hivi hiyo bendi ina miezi 4 tu.
Okay. Na hii ndio project ya kwanza ambayo mmeitoa?
Yes, na hiyo ndio project ya kwanza, ndio tumeona kwanza tutoe hiyo, tuitangaze kwanza kwa hii.
Okay. Wimbo kama nilivyoeleza unaitwa Siku ya Kiama. Nataka uniambie hapa inspiration, kwa sababu nafahamu tena kwenye masuala ya maandiko inawezekana labda andiko fulani lilipelekea wimbo huu ukaandikwa, ama kisa fulani kilipelekea pengine wimbo huu ukaandikwa. Inspiration ya Siku ya Kiama imetoka wapi?
Siku ya Kiama kwanza nilikuwa ninawasikiliza nie. Kuna wakati fulani nilikuwa nawasikiliza. Nawapenda sana kuwasikiliza wewe na Fred na Bundala.
Ndio.
Sasa kuna interview moja nilikuwa niko kazini, sasa kuna kama mwinjilishi mmoja hivi akawa naelezea mambo ya siku ya Kiyama, siku za mwisho zinakuja. Hapo hapo ikaja idea moja kwa Nikaa hapo hapo nikakata ile interview yenu, nikaanza idea ikaja, nikaanza kuandika.
Oh. Ukaandika mashairi.
Yeah, nakumbuka kuna wakati mmoja.
Okay.
Nikaanza kuandika, basi hapo hapo ndio ulikuja idea, ngoja niweke hii. Na hiyo wimbo wa kwanza, maana tuna dunia sasa hivi tunapoelekea, vyote tunavyovionaona ni kama dalili za mwisho kabisa.
Ndio. So kumbe ni mwandishi mzuri sana, kwa sababu nimesikiliza wimbo mara nyingi sana, nimeusikiliza mashairi na nini, uandishi mzuri sana.
Nikaona nianze na huu tu.
Kumbe una hiyo talent pia ya kuandika.
Yes, wanaonifahamu wanajua mimi ninaandika kabisa, tuseme tu kweli naandika.
Okay. Sawa sawa. Na unawezaje sasa, kwa sababu najua wewe ndo unatengeneza melodies, unaandika mashairi na nini. Baada ya hapo utaratibu wa kuhamishia haya material kwa bendi yako inakuwaje? Yaani kuifanya sasa bendi yako iimbe vile ambavyo unataka.
Sawa.
Hivi tuko kwenye mazoezi kwa sababu kuko tayari, kuko nyimbo mbili tayari ziko tayari na tumeimba na bendi nzima. Nasubiri tu moja kwa moja zipande hewani. Hizo zimeimbwa na bendi nzima.
Ndio.
Lakini kuna zingine tutakuwa naimba kama solo artist na zingine tutakuwa tunashirikiana hivyo.
Okay. So guys, nitakachokifanya nitaweka wimbo huu kwenye description hapa, nitaweka linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kutazama video hii ya wimbo huu ambao tunauzungumzia hapa. Ni wimbo mzuri sana kiukweli, ambao naamini mashairi yake yatakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unapaswa kusikiliza. Nimependa pia video, ni video nzuri sana. So make sure unakwenda kutazama kupitia linki ambayo nitaweka hapa kwenye description. Usipate tabu sana kwa sababu naweza nikakutajia jina hapa ukaenda kusearch ukashindwa. Lakini rahisi kabisa, bonyeza hapa kwenye description, nimeweka linki ya wimbo huu Siku ya Kiyama. So nenda katazame huko uone namna ambavyo BONY na bendi yake wamefanya kazi nzuri sana. Kiukweli mbarikiwe sana kwa sababu kitu ambacho mmekifanya humu ni kizuri sana. Wimbo mzuri, melody, mashairi, video, kila kitu ni kizuri kiukweli.
Asante, ubarikiwe.
Ndio. Nieleze kidogo kuhusiana na experience yako ya maisha ya MAREKANI kwa miaka hii minne kwa ufupi sana.
Kwa sasa hivi nimeshazoea nchi, nimeizoea kabisa. Nisidanganye, sababu wengi kila mtu ana maono yake kuhusu sehemu anayofikia. Katika sehemu zote za utafutaji wangu nimewahi kutafuta huko Afrika, hapa ni zaidi. Kwa sababu ndio kazi zipo popote pale, kuna kazi. Na una uhakika unaingia kazini, una uhakika wa kupata pesa zako kwa wakati. Tofauti na huku Afrika, unaweza kutumika kazi, ukaingia kazini na babosi akakwambia sasa hivi mshahara hujaingia hivi na hivi, kwa mizungusho. Lakini kwa sasa maisha yako hapa, niseme nisikudanganye, ni maisha mazuri mazuri, ila heshimu sheria ya nchi basi.
Okay.
Usipoheshimu sheria ya nchi utaona nchi ni chungu.
Sasa. Wow, so miaka minne so far so good. Ni jambo jema kusikia unaishi vizuri, ni kitu kizuri sana.
Naishi vizuri.
Ndio. So neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi, ambao pengine wengine wamekuona kwenye kazi na wengine ambao wataenda kukuona kupitia wimbo huu mpya.
Ya, neno la mwisho ni kwamba kwanza natoa shukrani na nizidi kuwashukuru watu wote ambao wataweza kupata ule muda kupoteza muda, maana kuangalia kitu cha mtu kwanza ni ule muda wake, ni muda wao ambao wanaopoteza.
Ndio.
Sitawalipa, ni Mungu atawalipa. Wazidi kunisapoti. Hii ni kazi ya kwanza kwanza ya kutambulisha, lakini mengi na mengi zaidi yanakuja, maana ninataka mwezi huu, mwaka huu uishe ninatoa angalau single 3. Alafu mwaka ujao ndio tuanze kupambana na vitu vingine zaidi.
Okay. Asante sana kaka, mimi nikutakie kila la heri na naamini tutakuwa tunawasiliana kwa kazi nyingine mpya ambazo zinatoka, tuwafikishie pia watazamaji ambao naamini wataanza kuwa mashabiki wako kuanzia hapa leo hii.
Asante sana sana kabisa, nashukuru.
Ndio.
Na karibu MAREKANI, tunakula vya mapiza tu, hakuna ugali kama sisi watu wa Mwanza.
Sawa sawa, asante sana. Msalimie shemeji bwana.
Sawa, unaona amekimbia mara moja kuandaa kule chini kule downstairs kule anachaza chaza vitu.
Okay, sawa sawa.
Kwa mara nyingine
Haina shida, haina shida. Fikisha salamu zangu.
Asante sana.
Pamoja sana. Asante kwa kutazama. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na BONY, lakini amezungumzia hapa kwa ukubwa kuhusu maisha kidogo na kazi yake mpya. Kazi yake mpya tayari ipo hapo, ameshirikiana na bendi yake. Kwenye description bonyeza linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kutazama, au vipi? Na tukutane tena wakati mwingine.